Asante. Kwa majina naitwa Ignas Kanti Mligo, mimi ndio niliyekuwa mratibu wa bonanza hili au wa mashindano haya. Tupende kushukuru kwanza kwa wadau ambao wametuwezesha kwa ajili ya mashindano haya ya bonanza hili.
Mario.
Kwanza kabisa zawadi ambazo zilikuwa zinatolewa siku ya leo, kwa mshindi wa kwanza tulikuwa tunatoa zawadi ya mbuzi beberu mmoja, lakini kwa mshindi wa pili pia tulikuwa tunatoa zawadi ya mpira. Lakini sitokuwa mwingi wa fadhila, ni washukuru pia wadau ambao wameungana na waheshimiwa wetu, Mheshimiwa kwanza kabisa Rogato Herman Mloya ambaye ni diwani wa kata ya Matola, akiambatana akiongozana na diwani wa viti maalum dada yetu mpendwa kabisa Emiliana Mwageni, pamoja na jumuisho la wadau wote ambao wametuunga mkono kwenye bonanza hili. Moja, ninapenda kumshukuru Bwana Fulgence Mwalongo kutoka pale mjini Babati, lakini pia akiungana na Julian kijana ambaye yupo pale jijini Dar es Salaam. Pia tulikuwa na mdau mwingine ambaye ni Beno Mligo aka Beno Madividi akiwa pale Mwanjelwa pale Mbeya, lakini pia tulikuwa tumeungana na mdau mwingine ambaye ni France Malongo kutoka pale mjini Tunduma. Lakini pia tulikuwa na ndugu yetu mwingine ambaye ni mdau ametuunga mkono ambaye ni Slapius Malongo aka Komba kama tulivyomzoea akiwa pale jijini Dodoma. Lakini pia tunamshukuru Shukuru Milinga ambaye ndio mratibu wa michezo.
Kwanza nipende kuwashukuru kwa sababu wameplay part kubwa sana. Ukiangalia zawadi zilizotolewa, motivation ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo yani big up sana kwao kwa sababu wamesherehesha sherehe ya leo, ni kama sherehe ilikuwa. Zawadi nyingi kwa washindi kwa pande zote mbili na hata mashindano mengine madogo madogo. Kwa kweli wameonyesha mshikamano mkubwa sana. Kwa hiyo tunawaomba pia waendelee kuwa na moyo wa kusapoti michezo katika namna moja au nyingine.
Asante. Kwa majina naitwa Nikas Jonas Msigwa, kapteni msaidizi wa timu ya Matola. Cha kwanza tunashukuru viongozi wote walioshirikiana kuandaa shindano hili. Ni jambo la kushukuru sana, na sisi kama wachezaji na vijana tumefurahi sana na tumependezewa nalo na tumepata mwamko mkubwa sana. Mimi la kuambia kwamba waendelee kuwa na moyo huo huo na waendelee tunawaomba tena waendelee kuandaa mashindano kama haya mengine yawe makubwa zaidi, tutashukuru zaidi.